Watetezi wa haki za binadamu huko kaunti ya Trans Nzoia wanataka serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kuweka mikakati mwafaka ya kuwalinda mashahidi na waathiriwa wa dhuluma za kijinsia ili kuona kuwa wengi wanaojitokeza bila hofu kuelezea kuhusu unyama huo.
Kwenye mahojiano na wanahabari mjini Kitale, Immaculate Shamala, mtetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Trans Nzoia, amesema wengi wa wakazi wakiwemo wanaharakati wana ushahidi muhimu kuhusiana na visa vya dhuluma za kijinsia, lakini kukosekana kwa mikakati bora ya kuwalinda mashahidi imewapa uoga wengi kujitokeza kutoa taarifa.
Wale ambao wanajitokeza kusema maswala haya, wanasema polisi aliwapiga, kusema labda pasta aliwanajisi, wanahitaji kupewa nafasi ya pia security, usalama, na kama hakuna hiyo, watu wengi hawataongea haya maswala. And so we are asking also the county government to ensure that there's a witness protection scheme so that hawa survivors na whistleblowers wajitokeze, wavunje hii minyororo ya kunyamaza.
Anasema vilevile serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imefeli kutenga mgao unaotosha kuhakikisha vita dhidi ya dhuluma za kijinsia vinafaulu. Ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuangazia swala hilo la ufadhili wa kutosha kukupiga jeki uhamasishaji umma kuhusu tabia hizo potovu.
Ni vyema tuwe na bajeti mwafaka ya kuelimisha wananchi waelewe haki ni nini na waelewe sheria inasema nini, haswa sheria hizi ambazo zinaangalia masuala ya ngono. Hiyo ndo kitu tunasema sana. Basi unakuta all the county governments in Kenya have underfunded issues on gender-based violence. And then we are calling the government and especially the national government to ensure there is a kitty that addresses gender-based violence by ensuring there's access to information and access to service, especially survivors of gender-based violence.
Amesema kwamba takriban asilimia 27 ya kesi zilizoripotiwa katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye vituo vya polisi zinahusika na dhuluma za kijinsia, wengi waliathirika wakisimulia masaibu yaliyowakumba na athari kwenye maisha yao.
Cases nyingi zenye zinaripotiwa kwenye kituo cha polisi, mahakama ni zile za gender-based violence.
Sasa kwa akili yangu nilikuwa najiambia ni vizuri tu nijiue ndio maybe niweze jiokoa maisha yangu. Lakini niliendelea kukaa hapo tu nikipanga venye niweza toroka, venye hata niweza toa hiyo mimba, yaani vitu mbaya mbaya tu.
Inajiri huku baadhi ya washahidi wa dhuluma za aina hizo kwenye jamii wakielezea sababu kuu inayowafanya kukataa kutoa taarifa muhimu kuhusiana na matukio ya ukatili huo.
Hiyo familia tunasikia rapist wako ndani, wanaoa watoto wadogo wadogo. Ukienda kule kujieleza kule, wanakuambia tutakufahamia. Sasa watu kanyiki hapa tumeogopa sana.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema visa hivi vitapungua kwa asilimia kubwa iwapo serikali itawashughulikia mashahidi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.